Naam, habari za muda huu, ni mimi tena Alan the Wise. Tupo leo tena hii kwenye kipindi chetu cha teknolojia ya nafsi. Kama tulipoishia wakati wa awali kwamba tunajiandaa vipi kwenye maisha kila siku, kwenye ulimwengu huu wa kawaida tunaoishi, tunaweza kugusana na ulimwengu wa kiroho pale tunapoingia kwenye njozi ama usingizi. Kasema kwamba inabidi ulimwengu wote utangulize dua, swala kwa imani yoyote unayoamini. Na ile dua ama swala unaoisoma uhisi inavyokujaza na kukuweka uimara. Ile unavyosoma afu unategemea ile nguvu itakuja baadaye, ama je inaweza ikaja ama sivyo, ndo pale unavyokuwa dua yako haina nguvu kwa sababu ilikosa mwelekeo. Na mwelekeo wa kwanza inabidi ujielekezee wewe. Kama unavyoona washirikina wanavyosoma zile matambiko yao, wanaamini wanachokifanya kinatokea kwa wakati ule. Ila si tumesaulishwa, dua tunazoziomba tunategemea kwamba zitarudi baadaye. Nakuta baadaye tunakosa ile imani kwamba zitarudi, na ndio inapokosa nguvu. Unavyosoma ihisi inavyokujaza, amini na kujaza. Sawa? Okay, leo hii tunaendelea tena jinsi gani ya kuweza kuiunda hii nguvu, jinsi gani ya kuweza kuiamsha hii nguvu ndani yako. Hatua ya kwanza ni kutafuta muda wa dakika 10 kwa siku. Dakika 10 tu, naamini hawezi kumshinda mtu yoyote. Dakika 10, kama utaweza hadi nusu saa itapendeza. Tafuta dakika 10 ya kukaa kimya, usiwaze kitu na kaa tu na kutulia. Lazima utaisikia nafsi yako ikianza kuzungumza na wewe. Isikilize, usioji, isikilize inakwambia nini. Siku zote itakutakia mema na mafanikio, itakwambia mambo ambayo huyafanyi na mambo gani inabidi uyafanye na mambo gani uache kuyafanya. Huo ndo mwongozo ambao tumepewa. Ila akili zetu zimesahau, tumeishi ama tunaishi kwa mwongozo wa huu ambao tumekuta kila mtu anaishi. Tumesahaulishwa asili yetu ni ipi. Tukiumwa, tukishambuliwa na majini, mashaitani, watu wabaya, tunakimbilia waganga. Ambao mganga wewe ukienda kusoma labda unataka kumkamata mtu, kumfanyia ubaya, umeliita jini, kumbuka atavoliita ni kwa jina lako wewe. Likienda kule kama mtu ana ulinzi mkubwa, litakavyorudi, halitorudi kwa mganga, litarudi kwako wewe. Wewe ndio utakayepata madhara. Kwa kule mara nyingi tunaenda kutafuta madhara makubwa mno kuliko ambavyo tunafikiria. Kwa hatua ya kwanza ni kukaa wewe na nafsi yako kwanza, isikilize inataka nini. Jifunze kuisikiliza, itakuelekeza, itakuonesha ishara yupi mbaya, yupi mzuri. Sawa? Na baada ya hapo ukiwa unavotulia na kusikiliza nafsi yako, hema kwa kuvuta pumzi sekunde 4 mpaka 6 ndani, alafu ibane sekunde 4, alafu iachie ndani ya sekunde 4 tena. Ivute tena ndani ya sekunde 4, ibane sekunde 4, iachie sekunde 4. Yaani uwe tu unaisikiliza pumzi yako, usiwaze chochote, isikilize tu pumzi yako jinsi unavyopumua. Kama unaweza sasa hivi fanya hivyo. Hapo jaribu kufumba macho, mkono wako weka kwenye moyo. Baada ya kufanya hivyo, vuta pumzi yako ndani ya sekunde 4. Tulia nayo hapo hapo, ibane sekunde 4. Haya, tulia, halafu iachie ndani ya sekunde 4. Endelea kuivuta hivyo hivyo. Ikiwezekana vizuri miguu yako hiyo imegusa mchanga ama imegusa ardhi, mkono wako wa kulia kwenye moyo wako, alafu isikilize pumzi yako. Sawa? Alafu anza kuhisi amani ndani ya moyo wako. Anza kuhisi amani ndani ya moyo wako taratibu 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 taratibu. Hebu jiambie kwamba najipenda. Usijiambie kwa kuongea, acha kizungumze kilichokuwa ndani yako. Isikilize, kaa na hiyo, kaa katika hiyo hali. Isikilize nafsi yako inakwambia nini. Usijaji, usiulize, tulia, usifikirie chochote. Utakuja kugundua kuna kitu ndani yako ambacho kilikuwa kinajaribu kukutafuta, kukuambia, kukuelekeza, ila ulikuwa unakikimbia. Hiyo ndo nguvu ya kwanza, kujitambua we ni nani, umeletwa kwa ajili gani na jinsi gani uishi. Siku zote nafsi yako haiwezi kukutakia mabaya, na ndio maana ukitaka kufanya kitu kibaya itakwambia hapana, usifanye, ila akili yako ndio italazimisha, kwa sababu akili haijui sisi tumeletwa kwa ajili gani. Akili yako umezaliwa ukakuta shule, ukaishi, ukafeli, ukapigwa, ukafanya hiki, ukafaulu, ikatokea hivi, ikatokea vile.
Nafsi yako ile kabisa ulikuwa wewe ni nani ilikufa, ila unaishi picha ya dunia uliyoikuta, ila hauishi uhalisia wa wewe ni nani. Na tunaogopa, kwa tunalazimika kutafuta kazi ya kuweza kutustiri, kuweza kula, kulala, kuamka. Tunaishi hivyo hivyo, kwa unakuta maisha yetu mpaka tunakufa tunakuwa tumetumikia ila hatujaishi. Na je, kuna maana gani sisi kuletwa kutumikia na kuteseka duniani na kule tena tufanye makosa duniani tena tukakutane na moto atutese? Mwenyezi Mungu hawezi kutuumba sisi kututesa, ila ni tumesahau jinsi gani ya kuishi, jinsi gani ya kupata riziki, ila tunaishi katika njia alotengeneza binadamu kama wewe, ili kwa ajili ya faida zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ungana nami tuweze kugundua njia tofauti tofauti, maisha uyatazame vipi, uishi vipi, sheria fata, ikifata, ila uhuru wa nafsi yako unaupata vipi? Ni maamuzi ya nafsi yako utayapata vipi? Isikilize nafsi yako njia. Mara ya kwanza itakuwa ni ngumu mno, itakwambia labda achana na huyu rafiki sio mzuri, na nafsi yako ulishahisi ni kweli, na vitendo vyake kadhaa vinaonesha, ila unamng'ang'ania labda kwa sababu unamtegemea kipesa, sawa, kimakazi ama kivyovyote vile. Kumbe ule ndo mtego ambao ulikuwa ibidi utoke na uweze kutafuta njia yako sahihi. Sawa, mwanzo hautokuwa rahisi kupata njia sahihi, na ndio maana tuliambiwa tutatafuta juani, tutalia kivulini. Hata ufanyaje bado ni vile vile. Je, utachagua kupita njia uliotakiwa ama utapita njia kumsujudia binadamu mwenzako? Hakuna binadamu alioletwa duniani kumsujudia binadamu mwenzake, bali tumeletwa tusaidiane, tuishi. Na ndio maana ukija hata Yesu alikuwa ni kiongozi, ila hakuna kusema alionyesha maisha kwamba yeye ni mkubwa kuliko wengine. Aliishi na wote sawa. Kwa sababu gani? Huo ndio uhalisia. Mitume yetu Muhammad nani aliishi na watu sawa, hakuonesha ubabe. Hapana. Huo ndio uhalisia wa maisha. Kwa hiyo inabidi ni kutambua tu kwamba sisi ni nani, tumeumbwa kwa ajili gani, tunajilinda vipi na hizi nguvu mbaya. Ukishapata dakika hizo 10 za kukaa kila siku, kama utaweza mpaka nusu saa, anza kuvuta hisia kwa kupumua hivyo hivyo, utaanza kuhisi kuna kitu kinatembea kwenye misuli yako. Hiyo ni nafsi yako inazidi kuamka na kupanda juu, ambao ulikuwa umeiminya minya na kuikanyaga. Inakwambia acha hiyo kazi sio nzuri, unasema sasa nikiacha hiyo kazi mimi nitaenda wapi? Huyo rafiki sio mzuri, sasa mimi nikiachana huyo nitakuwa na nani? Kwa hiyo unakuta ile mitego ulikuwa unajua njia, nafsi yako ilishakuelekeza kwa sababu inajua. Inajua kwa nini uliumbwa, inajua una sababu gani wewe umeumbiwa kwenye hii dunia, ila hukumbuki kwa sababu ya kelele za dunia. Na ndio maana hata mtoto mdogo akizaliwa cha kwanza unaambia anapiga, analia kwa sababu gani? Dunia ina kelele, nafsi inakosa utulivu. Kelele ya dunia inakuwa kubwa kuliko nafsi yako kuzungumza. Naomba leo hii tuishie hapa, na kama kuna chochote mtu atakuwa anataka kufahamu zaidi na zaidi anaweza kauliza hapo chini. Kama anasumbuliwa na mashaitani, majini, madeni, nini, takuelekeza jinsi gani ya kuweza kuungana na Mwenyezi Mungu na kuweza kukusaidia, sio kwa njia ya kuweza kumsababishia mtu sijui asahau afanye nini. Hatutumii njia ya kiovu, tunatumia njia sahihi. Takufundisha njia sahihi, njia ambazo zitampendeza Mwenyezi Mungu kwa imani yako yoyote. Hapa hatuangalii imani, kwa sababu imani hazitutenganishi sisi wote, tumeumbwa na mmoja ambaye ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndo uhalisia, kwa hiyo hakuna chochote chokiweka sisi baina yetu tofauti. Ilo tofauti tumekuja kutengeneza hapa hapa si wenyewe duniani, ili baadhi ya watu waweze kupata faida, kutugawanya, kutuendesha na kuwa rahisi. Binadamu tukiwa pamoja, dini yetu moja, tunapambana pamoja kwa kusaidiana. Vitabu vyote ni vya kwetu, Qur'ani, Bible, sijui vyote ni vitabu ambavyo sisi ni vya kwetu kuja kuvisoma, kujua kuishi vipi kiroho, ila sio kututenganisha sisi. Naam, asanteni sana na nashukuru, na na imani kipindi kijacho tutaweza kuongea mengi na mengi zaidi.